Okay, welcome to my channel LyanzileTech. Bwana, leo tutaenda kuelezea jinsi ya kutafuta simu iliyopotea. Sawa, nadhani hapo tumeelewana. Pia tutaenda kuangalia njia ambazo unaweza ukazitumia kwa yule mtu ambaye amepoteza simu au ameibiwa. Kuna njia nyingi sana, japokuwa katika njia hizo nyingine ni za ukweli na nyingine ni za uongo. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hizo njia ambazo pengine unaweza ukazifanya au ukazitumia katika kutafuta simu yako, au tunasema njia rahisi ambazo unaweza ukazifanya kwa kupata simu yako. Pia tutaenda kuangalia ni jinsi gani polisi wanaweza wakatafuta device yako iliyopotea. Kwa mfano, umepoteza simu, unaambiwa uende polisi. Je, yeye polisi anajuaje au anawezaje kuipata hiyo simu yako mpaka anamkamata yule mtu aliyeiba simu? Tutaenda kuangalia hizo njia. Pia tuna kuangalia njia tofauti tofauti, sababu katika hili video ya leo tutaenda kuangalia pia baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kutuelimisha sisi. Kwa mfano, nini maana IMEI number. Tutaenda kuangalia jinsi ya IP protocol, I mean internet protocol inavyoweza kutumika kutafuta device iliyopotea. Sawa. Pia tutaenda kuangalia different ways za secure device yako before and after. I mean baada ya kuibiwa na kabla ya kuibiwa. Je, nifanye nini ili nilinde device yangu, na je, nifanye nini ili simu yangu ikiibiwa niweze kuipata kirahisi. Kwa kuwa na mimi leo LyanzileTech, tunaenda kuangalia njia zote. Okay, tutaenda sasa kuelezea kwa zile simu au kwa device ambazo zinatumia OS Android, I mean simu za Android. Kwa nitaenda kuelezea vitu vya muhimu ambavyo before hujaibiwa simu unabidi uwe viwe on na uwe una taarifa nazo, information zako binafsi inabidi uwe nazo mwenyewe. Sawa, aidha wewe au mtu ambaye unahisi muhimu yeye kuzijua, kwa sababu ili upate simu yako inabidi uwe na information ya device yako ili ipatikane. Sawa, ndio maana hata ukienda kwa polisi, I mean police station, ukasema simu yangu imeibiwa, watakwambia utaje baadhi ya information ambazo wao polisi wanazihitaji ili simu yako ipatikane. Sawa, kwa hiyo tutaenda kutumia njia tofauti tofauti, lakini njia rahisi kabisa tutaanza nayo ni inaitwa Google Find My Device. Hii ni application pia ina website yao. Nitaenda kutumia njia zote, kwa kutumia application yao na kwa kutumia website yao. Sawa. Kwa unachofanya, utaanza na kwa kutumia application ya Google Finder. Utaingia kwenye device yako, sawa. Utaenda kwenye Play Store, then uta download hii hapa application inaitwa Google Find Hub. Sawa, utaisearch tu hapa Find My Device, itakuja hii hapa. Hii ndio logo yao. Sawa, then utai open. Ukishai open, kwa sababu utakuwa unatumia simu ya mtu mwingine, sawa, device ya mtu mwingine kutafuta simu yako, sawa. Utai open, then uta sign in as a guest, sawa, uta click. Ukisha click hapa watakuletea sasa u sign in, I mean uandike email ya ile device yako iliyopotea. Sawa, kwa inabidi ujue email au phone number ambayo ulifungulia ile device yako. Sawa, kwa uta click hiyo kwenye search bar. Okay, then utaandika email yangu mimi, kama ndo simu kama ndo device yangu ndo iliyopotea, utaandika hapo device yako, email ya device yako, then utabonya next, watakwambia uandike password. Kwa hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo inabidi uvijue, sawa, inabidi uvijue kwenye device yako kabla haijapotea, inabidi uvijue email yako na password yako. Kwa usipende tu kuandika andika password zisizoeleweka, andika password ambayo utaikariri ili hata device yako itakuja kupotea, itakuwa rahisi kwa wewe kufanyaje kuipata. Okay, sasa hivi tutaenda kuelezea kwa mfano maybe ulikuwa na simu na ulikuwa na kompyuta au ulikuwa na simu, sawa. Maana ile njia ya kwanza nilikuwa naelezea una download application ya Google Find Hub, sawa. Sasa hivi nilikuwa na kompyuta, nilikuwa na simu na kompyuta, sasa nataka nitafute simu yangu. Kwa simple, utaingia kwenye browser yako, sawa, I mean Chrome browser au Firefox au browser yoyote, sawa. Ukishaingia uta click kitu kinaitwa Find My Device, then utabonya enter. Ukibonya Find My Device, juu kabisa hapo kuna option kabisa nakwambia ya Google, sawa.
inaitwa Find Your Phone. Sawa. Utaklik hiyo. Okay, ukisha click hapa direct wameniwekea option kwamba okay, let's click to try. Okay, nice. Kwa ukisha click watakwambia tu vile vile kama kwenye application watakwambia uandike password, uandike na email, sawa. Lakini sasa kwa vile kule tulifungua account direct wameconnect na account ya ile simu, sawa. Sasa kwenye browser very simple kusi, umeona kwenye browser tofauti na kwenye simu. Kwanza unaona view vizuri ya ramani na unaweza ukaona baadhi ya mitaa ambayo unaifahamu, sawa. Kwa unaona kabisa kwenye browser hapa wanatuonesha haina tofauti na application ile ile, ila tu kwenye browser unaweza ukaona view vizuri zaidi. Kwa mfano hapa, okay, ngoja tuiangalie vizuri. Let's satellite inaonekanaje? Okay, very nice. Kwenye satellite sasa hapa unaona kabisa nyumba au device yako ipo kwenye nyumba gani. Unaona kabisa hapa kuna huu mtaa, unaweza kugundua pengine mabati. Sawa, zoom, ngoja tuone kama okay. Yeah, you see hapo inaonekana ipo karibia na hii nyumba ya blue hii, bati hii ya nyumba ya blue hii. Hii hapa. Umeona hii? Hii hapa. Hii nyumba of course ndo nilipo hapa. Oh, okay. Ukiplay sound inasemaje? Okay. Okay. Option ni zile zile, kuna play sound, kuna secure device and factory reset device. Sawa. I think hii ya satellite ndio nzuri kushinda ya map. Map hii pengine unaweza usijue hapa ni wapi, lakini unaona hapa kwenye map hii ni nyumba hii, lakini huwezi ukajua kama ni nyumba, lakini ukibonyeza kwenye satellite unaona kabisa ndio hii hapa. Kwa pengine simu yetu ipo karibia na maeneo haya, sawa. Yeah, lakini mimi nipo chumbani sasa nashangaa hapa pengine satellite kidogo ime nini. Unaweza ukaangalia mazingira haya. Yeah. Hizo ndo njia za kutafuta device yako kwa kutumia Google Finder. Sawa. Sasa tutaenda kuelezea kwa kutumia njia ya email. Sawa.